Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona pale imeonyeshwa miradi mbalimbali ambayo imekamilika, shule, magorofa, barabara, hospitali na vitu kadha wa kadha. Wewe unasema bado Hussein hajafanya kitu. Tunataka tujue sasa kilichoonyeshwa pale si uhalisia ama ni maigizo, au wewe kama mwenyekiti wa chama hiki na ni mkazi wa kule Zanzibar kwa maana ya Pemba na Unguja, kwa sababu kote ni makazi yako, hebu tueleze sasa uhalisia upoje? Maana watu wameona unaposema Dr. Hussein hajafanya kitu na watu wameona pale miundombinu imetajwa, inawezekana watu wasikuelewe. Mwenyekiti, hebu tueleze kwa undani zaidi.
Na kuna mambo yameonyeshwa pale ambayo Hussein Mwinyi amejenga, mabarabara amejenga, yameonyeshwa pale, mahospitali yameonyeshwa, maskuli yameonyeshwa, matangi ya maji yameonyeshwa, mambo ambayo huko nyuma yalikwisha idhinishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein. Yeye kaja kuyaendeleza. Lakini kuna mambo ambayo yameanzishwa pale Unguja ambayo sisi hatujui kama ni ilani ya uchaguzi au ni mapendekezo ya mtu, kwa sababu kuna barabara kibao Unguja zimetengenezwa kwa zege. Sasa hizi za zege zimetokea wapi? Au ilani ya CCM inaeleza kwamba kutakuwa na barabara za zege? Maana Unguja kuna barabara za zege zilizokata mitaa mbalimbali ambazo zimetengenezwa makusudi kwa kupita magari, na barabara kama hizo hakuna Pemba. Na Pemba kuna vichochoro vingi, na ndiko kuna kuzalisha pesa za kigeni kupitia zao la karafuu. Barabara za Pemba ambazo aliahidi huyu bwana kwamba atatengeneza kutoka Mkoani mpaka Chake, kutoka Chake kwenda Wete zaidi ya kilomita 18, mpaka leo zimekwama. Mabarabara ni mabovu, hayatembeleki. Kimsingi ni kwamba alisema kwamba ndani ya miaka 5 ataweza kufanya kitu kama hicho, hajafanya. Sasa leo akituonesha video zile za kujenga masoko yale ya Mwanakwerekwe na masoko ya Jumbi, ni kweli amejenga, lakini je, ina impact gani? Masoko yanauza yeboyebo, hakuna viwanda pale. Masoko yanauza mananasi. Saa 6 masoko hayana watu, watu washatoka. Kwa nini? Hakuna pesa, mzunguko wa pesa mdogo. Sasa yeye amepata mikopo kadhaa wa kadha huyu ambayo amechukua kwa ajili ya kujenga. Hata hivi karibuni kulikuwa na mvutano kati ya makamu wa kwanza na yeye kuhusiana na swala zima la matumizi ya pesa na deni linalodaiwa Zanzibar. Sasa yeye anachukua pesa, anatengeneza viwanja vya mpira. Baada ya kutengeneza viwanda ambavyo vitazalisha watu wakapata ajira, yeye anakwenda kutengeneza viwanja vya mpira. Nani anakwenda kwenye mpira na njaa? Nani anakwenda kucheza mpira na njaa? Hata akitengeneza viwanja mpaka akafika mbingu nyeupe, hakuna mtu atakwenda kucheza mpira. Watu wanahitaji kula, kula ndio muhimu. Watu wanahitaji afya, madawa ndio muhimu. Hospitali hakuna madawa, maji safi na salama mpaka leo hamna. Maji ni ya mgao, leo anatoka wiki mbili hayatoki. Kuna sehemu mpaka aende yeye rais ndio maji yanapatikana, hata kama kakaa miezi 6 hayatoki, mpaka akifika yeye ndio maji yanaanza kutoka siku hiyo. Sasa hiyo maendeleo gani haya? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba alichokizungumza, kilichoonekana pale, kuna kitu kama comedy tu. Mimi naweza nikasema ni comedy tu. Kwa misingi hiyo ni kwamba hajafanya chochote. Muhimu kuliko yote ni kuweza maisha ya watu. Watu wanakufa kwa njaa. Idadi ya watu wanaokufa kwa njaa ni wengi. Watu hawana lishe bora. Ni Hussein Mwinyi na kikundi chake cha watu ndio wanaishi vizuri, waliobakia wote wanahaha. Mtu anafika saa 9 hajapata chakula chake na wanawe, bado anaishi vipi mtu kama huyo? Wewe kama rais huyaoni hayo? Amechukua mabilioni ya pesa, wamekwenda kufanya sherehe za mapinduzi kule Zanzibar, Pemba. Pesa ile ingetumika kwa kupunguza bei ya mchele na sukari na unga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unakuja, watu wangeweza kunufaika. Lakini kwenda kupeleka gwaride pale, maskari wakapiga buti viatu vyao, haileti faida. Unatawala wagonjwa, unatawala watu wenye njaa, waparedi wanashiba hao na magombe kibao yamekuja kuchinjwa kwa ajili ya sherehe. Watu wametoka mpaka Burkina Faso, wametoka Uganda, wametoka wapi, wanakuja kucheza mpira, lakini wenyeji wanakunja uso kama limao kwa njaa. Sasa unafikiria nini Mheshimiwa Rais? Kwanza jenga maisha ya wapiga kura wako unaowategemea. Ingawa kazi mara hii una kazi ngumu, bado naendelea kukwambia una kazi ngumu na kazi nzito, na ukubali kushindwa tu.
Ukubali kushindwa, kwa sababu atakayepiga kura ya CCM hana akili timamu.
Sawa. Tumalizie sasa kwenye hoja ya msingi kwa maana ya ushirikiano wa vyama vya siasa kuweka mgombea mmoja. Toka kauli ilipotolewa kwa katibu mkuu tarehe 1 Januari 2025, je, mpaka kufikia sasa kuna vyama vimeonyesha nia ya kutaka kutengeneza huo ushirikiano mpaka sasa?
Vipo vyama vilivyokuwa vinaonesha kwamba vinataka tuunganishe, lakini mchakato unaendelea na hoja yao, je, rais atakuwa nani?
Mazungumzo yanaendelea.
Rais atakuwa nani? Sasa tunasubiri bado, kwa sababu na sisi vile vile tunategemea kwamba hivi vyama ambavyo nimesema haviwezi kutoboa mpaka tukutane, tuunganishe nguvu. Hivi tunawasubiri. Maana nazungumza wazi wazi, kuna chama kikubwa hapa Tanzania cha upinzani Chadema, kuna chama kikubwa cha upinzani ACT, kuna chama kikubwa cha AFP. Vyama hivi lazima vikutane na viunganishe nguvu na vyama vingine, alafu tuweze kutoa mgombea.
Kubwa.
Sisi tuko tayari kuunganisha nguvu. Kama wao hawataki kuwa mgombea atoke kwetu, sisi tuko tayari mgombea atoke kwao, lakini tuko tayari kuunganisha nguvu kuhakikisha kwamba CCM bye bye.
Kila chama kina idara ya wanasheria. Je, swala hili pia mmewahusisha wanasheria? Na kama mmewahusisha wanasheria, kuna mchakato gani? Kwa sababu hili ni jambo la kisheria, kwa hiyo lazima wanasheria wa pande zote mbili wakae. Je, kwa upande wa chama chetu cha AAFP kuna rasimu ya sheria kwa maana ya makubaliano yale ambayo tutakubaliana baada ya hivyo vyama kuwa tayari sasa kushirikiana?
Sisi tunajitayarisha na huo, na tayari kazi inaendelea.
Kazini. Mwanasheria kazini kuandaa vifungu vile vya ushirikiano.
Hivi tumeshampa mwanasheria wetu kwa ajili ya kutengeneza vifungu vyenye mashirikiano, kwa sababu vifungu vyenye mashirikiano vinahitaji lazima tuwe na utaratibu kama jamhuri, katiba ya jamhuri inavyosema. Mgombea urais akitoka Tanzania bara, mgombea mwenza anatoka Zanzibar. Kwa hivyo tunatafuta namna ya mgombea atatoka wapi. Mgombea atatoka Tanzania bara ama mgombea atatoka Zanzibar? Sasa kama atatoka Zanzibar, mgombea mwenza atakuwa atokea wapi? Huku na atakuwa nani? Kutoka chama gani? Kwa misingi hiyo ni kwamba hii sasa mchakato unaendelea. Vyama tayari tuna mawasiliano mazuri na hivyo vyama, tunazungumza wazi wazi bila wasiwasi kuhusiana na hoja hii ya kutengeneza mechanism itakayotufanya kuweza kuunganisha nguvu kwa pamoja na kuweza kutangaza jina la mgombea atakayeweza kuchukua nafasi ya kupeperusha bendera ya vyama vyote vya upinzani Tanzania.
Wito wako sasa ni nini kwa vyama vya siasa ambavyo bado havijaonyesha lengo la kutaka kushirikiana na sisi? Lakini pia wito wako ni nini kwa viongozi wa chama chako? Lakini pia umalizie wito wako ni nini kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati sasa tunajiandaa ama mchakato inaandaliwa kwa ajili ya kwenda kushiriki huo uchaguzi mkuu 2025.
Kwa kweli wito wangu kwanza kwa wananchi wote wa Tanzania wasubiri, sababu hii safari ni ndefu na bado ni mapema. Lakini ningetaka tu nikuthibitishie ndugu mtangazaji kwamba kila siku napata simu za vyama mbalimbali na kutaka kujua tunafanyaje juu ya hoja hii. Kwa hiyo ni kama vile nilivyosema kwamba mchakato unaendelea na tunaamini kwamba mchakato huu utafika pazuri, kwa sababu tuna haja ya kuona kwamba nguvu za Watanzania, wapiga kura wa Tanzania wanafanya jambo la maana kupitia kipindi hichi, sio kama vile ambavyo nyuma tumetoka kila mtu anaogelea kwa nguvu zake. Mara hii tunataka tuhakikishe jahazi hili tunalipeleka sote kwa pamoja na linavuka salama katika bahari hii ya Hindi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kule Zanzibar, inaonekana kwamba upande wa Pemba kuna pesa imetengwa kwa ajili ya utanuzi wa kiwanja cha ndege, lakini maeneo ambayo kiwanja cha ndege kinatakiwa kitanuliwe ni maeneo ambayo watu walikuwa wanafanya shughuli zao za kijamii. Hebu tueleze watu wamehamishwa katika namna gani, utaratibu gani umetumika, na vipi ambavyo wewe unafahamu au taarifa zozote ambazo unazijua kuhusu mazingira ya watu wa kule?
Kiukweli ni kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia awamu ya Dr. Shein hadi hii awamu hii ina maandalizi makubwa ya uwanja wa ndege, kwa sababu hata mimi mwenyewe binafsi nimewahi kushiriki katika kuzungumza na wananchi katika eneo hilo kwa ajili ya kukubali ili waweze kuondoka kwa amani na kulipwa gharama zao ili waweze kuacha nafasi utanuzi wa uwanja wa ndege uweze kuendelea. Suala hili limechukua muda mrefu sana mpaka tumefikia hatua ya leo kwamba tayari serikali imeanza kuwalipa baadhi ya watu ambao wamekubaliana na malipo. Wengine wamekubali shingo pande, wengine wamekubali ndio wamekubali, lakini kiukweli na kiuhalisia ni kwamba kweli suala la uwanja wa ndege kisiwani Pemba linataka kushughulikiwa na serikali. Lakini la kusikitisha sasa ni kuona kwamba kuna wananchi hadi hii leo hawajalipwa pesa zao. Kwa nini hawajalipwa? Kwa sababu wamepewa pesa ndogo, kwa lugha ya vijana pesa mbuzi. Haiwezekani mtu ana nyumba yake inayoweza kufika zaidi ya milioni 30, ukaenda ukampa milioni 8, ukaenda ukampa milioni 6, wengine wamepewa milioni 2. Ndugu mtangazaji, hii haiwezekani. Kimsingi ni kwamba lazima utathmini. Leo unamvunjia mtu huyo ambaye ana watoto 6 ndani, unampa milioni 2 au unampa milioni 3, ende akahamie kwenye nyumba gani na kiwanja atakachonunua yeye milioni 10? Kwa hiyo serikali ilikuwa inapaswa kwanza kuwajengea watu maskini ili waweze kuwaondoa pale na kuwapa nyumba wastirike, sababu hii ni haki ya kila Mtanzania kupata nafasi ya kutumia uhuru wake. Sasa leo inakuwa sasa hivi mazingira yaliyoko pale ni kwamba serikali inataka kuvunja, lakini kuna watu wamesema hatutaki kuvunjiwa kwa sababu pesa hatujalipwa tulizokuwa tumeahidiwa. Wengine wamesema kwamba wameandikiwa milioni 360, lakini wamepelekewa milioni 100, wamesema hatukubali. Wengine wamesema milioni 70, wamepelekewa milioni 20, hawataki. Kwa kimsingi ni kwamba serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye sisi tunasema kwamba ni kiongozi pekee mwenye huruma na imani, awapeleke wajumbe wake wakasikilize kilio cha watu walioko pale uwanja wa ndege Furaha, Mfikiwa, Mvumoni, huku kwa Mahita kule, wapate kujua tathmini iliyofanywa ni halali. Pale ndio watu walikuwa wamepoteza maisha yao karne na karne zilizopita. Leo unawaondoa, hawajui wakakae wapi, na pesa iliyoletwa pale ni ndogo. Ndio maana ikawa sasa ina mvutano, watu wengine wanaichukua kwa sababu hawana la kufanya, watu wengine wanasema hatutaki, kama ni kuvunja njoni mvunje na sisi tumauma humo ndani. Sasa serikali haiwezi kufanya nguvu kama hivyo. Hii ni serikali ya wananchi, na wananchi wenyewe wanaongozwa na rais weledi kabisa aliyebeba dhamana ya kikatiba na chama ambacho kinatawala ni Chama cha Mapinduzi kilichozaliwa na TANU na Afro Shirazi. Kwa hiyo lazima hekima zile zitumike za Afro Shirazi na TANU bado zinahitajika kutumika ili Watanzania wapate haki zao kwa mujibu wa sheria na taratibu, wasichukuliwe nguvu. Hawana pa kwenda Watanzania, hawana pori la kujificha. Watanzania wanahitaji amani na utulivu, na serikali yako Dr. Samia ni serikali inayojali tathmini ya wananchi wote wa Tanzania. Ningekushauri Mheshimiwa Rais, kupitia chama cha wakulima AFP, peleka ujumbe wako wa kwenda kuhoji, na ikiwa bado una mashaka ya kwamba kuna watu hawajalipwa, unataka kujua, mimi naweza kukwambia. Ukinipigia simu mimi nitakwambia moja moja, au ukinitumia ujumbe mimi nitakwambia moja moja, huyu amekataa kuchukua pesa, huyu amepesa pesa ndogo, huyu hakukubali. Hatuendi hivyo, tunaelekea katika uchaguzi, na kwa namna moja au nyingine uchaguzi una mbali ya ilani na vyombo vyote ulivyoona na amani ya nchi, na jambo hili lazima liwe linaangaliwa. Ndugu mtangazaji, leo mimi nimeona maajabu walipokuwa wanatathmini mambo yao hawa CCM. Wametathmini kweli miaka 4 ya Mama Samia, mambo mengi sana mazuri yamefanya, lakini lililonisikitisha kama chama cha wakulima ni kuona kwamba wameshindwa kumtaja John Pombe Magufuli kwamba ndio alioasisi treni ya umeme nchi hii, ndio alioliimarisha lile bwawa la umeme ambalo siku zote umeme ulikuwa unakatika hapa kama panadoli, kila siku inakatika. Lakini baada ya kuimarisha lile bwawa aliloliacha John Pombe Magufuli, umeme sasa alhamdulillah kwa Tanzania nzima.
Na baada ya sera yake Magufuli ya kuleta treni la umeme, alhamdulillah Watanzania wanakwenda Dodoma na wanasafiri kwenda upande wa Dodoma kirahisi kabisa. Kutoka hapa kwenda Morogoro ni saa 1:30 tu unafika Morogoro. Kwa nini sasa katika ile ilani yao walioitangaza, maonyesho yao waliotangaza, kwa nini wasimtaje yule mtu? Na ni mtu muhimu katika taifa hili. Nani anaweza kusema kama John Pombe Magufuli si muhimu kwa wanyonge wa Tanzania hii? Na lile ni suala la John Pombe Magufuli, bado nitaendelea kulitaja lile.
Unadhani kulikuwa kuna ulazima wa kumtaja hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika ile miradi iliyoelekezwa leo?
Ndiyo, ni kiongozi shupavu aliyeweza kuwasimamia Watanzania na ndio alioasisi yale mambo.
Kivipi?
Na kama kaondoka, kaondoka kwa rehema ya Mungu, na sisi sote tutaondoka. Lakini je, tukiondoka mema yetu hayatajwi? Nguvu zetu hazitajwi? Mbona tutamtaja Mwalimu Nyerere? Mbona tutamtaja Mzee Karume? Kwa nini tusimtaje John Pombe Magufuli kwamba ndio mwasisi wa treni ya umeme Tanzania?
Bwawa la umeme. Sasa
Yeye ndio kiongozi ambaye anastahiki kutajwa tena popote pale, kila siku,
Taarifa zote bila kumtaja.
popote pale. Miradi yote ambayo alianzisha yeye au aliyefahamu yeye, leo hii inaonekana imeimarika sawa chini ya uongozi wa Mama Samia. Lakini nani mwasisi wa miradi hiyo? John Pombe Magufuli. Kwa hiyo Tanzania lazima tuheshimu viongozi waliotangulia na tuwaheshimu viongozi waliopo. Huo ndio utaratibu wetu, lakini sio kwamba mtu kashaondoka katika ulimwengu basi hata kama amefanya zuri hatajui tena. Chama cha Mapinduzi na kishauri sana, wathamini sana juhudi za mwenyekiti marehemu John Pombe Magufuli juu ya juhudi zake na jitihada zake alizofanya katika kuisimamia Tanzania kuingia katika hoja za kimaendeleo ya kisasa.
kwa maelezo hayo, nadhani hakuna kitu kipya kilichofanyika, ni yale yale ambayo aliyoyaasisi hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Yapo baadhi ya mambo ambayo ameyafanya Mama Samia kupitia uongozi wake wa miaka 4. Kwanza ameleta foara, ingawa hizo foara wenyewe hazina maana yoyote, maana hakuna uvumilivu, hakuna maridhiano. Tungeiona kwenye serikali, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hakuna maridhiano bwana. Foara zake zile zimebakia kwenye faili tu. Hivi imagine wewe kama mtangazaji, mimi ningepata mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, ataweza kuizuia maendeleo ya serikali au atasaidia? Sasa leo unaninyang'anya mpaka mwenyekiti wa kitongoji, mpaka mwenyekiti wa kijiji unaninyang'anya. Halafu unafikiria unajimwambasai kwamba nimeshinda kwa 99.00%. Umeshinda, umepora.